Hii ni K News habari.
Tunapojiandaa kwa chaguzi, tunaanza na ikulu ndogo ya Maore, tunaanza na vijiji, tunakwenda na vitongoji, tunakwenda na kata, tunajiandaa kwa taifa. Uchaguzi wa mwaka 2015 mkoa wa Kilimanjaro wenye majimbo 9 tulishinda majimbo 7 likiwemo la kwenu. Tulishinda Same Mashariki, tukashinda jimbo la Rombo, tukashinda Vunjo, Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai na Siha. CCM tuliwachia majimbo haya mawili, Mwanga na Same Magharibi. Safari hii, hey, ndugu zangu, mko tayari kurudisha heshima ya Same? Mko tayari turejeshe heshima ya Kilimanjaro? Ni hivi, nawaomba sana wamama na wababa, watu wema, watani zangu, safari hii CCM, haki ya Mungu nawaambia, kama wataokota jimbo moja mkoa wa Kilimanjaro, mimi nitajiuzulu siasa. Tutapiga mzigo wa kufa mtu. Nawaambieni, mkoa wa Arusha kwenye uchaguzi wa 2015 majimbo 7 mkoa wa Arusha, Chadema tuliruka na majimbo 6, tuliwaachia jimbo moja tu la Ngorongoro. Na sio tu kuruka na jimbo, unaruka na mbunge na madiwani na halmashauri. Sijui mnanielewa. Juzi nilikuwa Ngorongoro, nikawaambia wale wa Masai wa Ngorongoro, ninyi ndio mliwapa CCM kura, malipo yao sasa wamekuja kuhamisha Ngorongoro, wamewapeleka Tanga Msomera. Hiyo ndio shukrani ya CCM. Wakaniambia safari MBOWE, lete mgombea, kama kuna mahali tutamchakaza CCM hata atajua hali yake ni Ngorongoro. Kwa hiyo Kilimanjaro na Arusha hapa hatuna cha kugawana mbao, hapa tunawasafisha CCM kwa 100%. Mko tayari? Nasema mko tayari alafu mnalegealegea. Wapare nyinyi mkoje? Mmeshakula makande na ugali wa picha. Unajua Wapare wanakula ugali na picha ya samaki. Wapare wabaili. Utani jamani, Wapare watu wetu, watu mko bomba sana. Kwa hiyo nimetoka Tanga ambako Tanga kuna majimbo 12 ya uchaguzi. Huko nyuma Tanga walikuwa wanakabidhi majimbo yote kwa CCM. Wameniambia mwenyekiti MBOWE, tumekunguta mikutano 72. Wameniambia katika majimbo 12 ya mkoa wa Tanga ambayo wanaweza wakayapata CCM wakibahatisha sana ni majimbo 5. Majimbo 5. Kwa maana kwamba majimbo 7 yanakuja Chadema. Kwa hiyo askari wangu wa polisi, mjikumbushe tu kwamba serikali ijayo ni ya Chadema. Na serikali ijayo ya Chadema haitakwenda kutafuta askari Burundi. Ni ninyi tu mtaendelea kuwa maofisa wetu, tutawalipa vizuri, mafao mazuri, mavitendea kazi vizuri, na askari wetu muwe na heshima, na wananchi warejeshe tabasamu kwenye mioyo yao. Si ndio jamani?
Hii ni K News habari.